Mambo vipi wazee?
Eh bwana, mambo safi.
Naona mmeongozana na shetani wangu.
Ya.
Mko vizuri?
Niko vizuri.
Uko na mtani hapo.
Huyu jamaa leo anakufa, ndio maana nimeweka kombe lake kwenye shingo.
Yaani samaki ndio kombe lako.
Sio samaki, hebu niombe radhi.
Hili kombe.
Hili ndio kombe la Koro.
Yeah?
Kalia kanipa kwamba ngao ya hisani itakuwa hii hapa. Mediali William Koro. Hili ndio kombe la Simba la ngao ya hisani.
Sio ngao kwamba anakuja kuchukua.
No, Simba ana uwezo wa kuchukua ngao yenyewe. Ngao ya hisani hii hapa. Huyu ni William. Anapenda Simba kuliko babake mzazi. Alizimia alivyopigwa 5, kaja kuninepa juzi. Leo Simba akinifunga mimi, naomba shabiki wa Simba ataponiona. Unaziona hizi nywele? Nazigaramia 200,000 kwa mwezi. Naomba shabiki wa Simba wachukue petroli, waniweke wasigine. Alafu wachukue kiberiti wawashe. William ndo awashe mbele ya umma wa watu na serikali ya jamhuri swala isiingilie. Kama Simba leo atanifunga, wanipige kiberiti, wanipige mawe mpaka waniue.
Kaka, Simba amesajili ahadi hiyo.
Usajili wa Simba amesajili kwa ajili ya kushika nafasi ya pili. Wanataka kumuondoa Azam kwenye nafasi yake. Sio mimi, mimi ni kidume. Nina yao kwasi. Nina mtoto mrefu kuliko wote. Anaitwa Israeli, nani Mzize. Huku nina Nondo Mwamnyeto. Paja moja la Aziz Ki sana mapaja yote ya wachezaji wote wa Simba. Koro William, leo utake usitake, kaburini unaenda, unakufa. Nilikuwa naomba washabiki wa Simba wanunue vitambaa vidogo vidogo mapema. Baada ya mechi wafute machozi. Ni bora washabiki wa Simba kwa sasa wanaompenda Mario wakanunue CD ya Mario mapema. Baada ya Simba kufungwa, Simba sije kaumiza, wasikize nyimbo ya Mario ya kama kupenda maradhi niko hoi tabani. Wasikilizeni Mario awafurahishe. Simba ni mbovu, na muomba Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Washabiki wa Simba wote wawe mbilikimu, na huyu hapa liwe mbilikimu.
William, umemsikia Shetani wa Yanga anakuambia leo unakufa, na ulivyozimia kwenye goli la 5 na leo tena utazimia tena.
Shida ya ndugu yangu anavutaga bangi za kukaanga, ndio shida ya shetani wa Yanga. Unajua shabiki shetani wa Yanga ni yule shabiki ambaye ana akili za kushikiwa. Anajua Simba hii ndio ile ambao walifunga goli 7 raundi ya kwanza na ya pili. Simba hii ni ya tofauti sana, nimwambie na nimtoe wasiwasi. Baada ya dakika 90 nadhani TFF wanaweza wakatuzuia pengine tusitumie Benjamin Mkapa. Tunaenda kufanya unyanyasaji wa haki za binadamu Benjamin Mkapa leo. Unajua mashabiki wengi sana wa Yanga wanakuja na nguvu kutokana na quality ambao amemaliza nayo Yanga msimu jana. Lakini nawakumbusha kwamba Simba hii sio ile Simba ambayo wao wameizoea. Hii sio Simba ya Tigo Pesa. Hii ni Simba tofauti. Kuna wachezaji zaidi ya 8 ambao ni wachezaji wapya. Hata siku ya Simba Day kuna silaha ambazo sisi tulizificha tunaenda kuzitumia leo. Kwa hiyo hii ni Simba tofauti sana. Kwa hiyo waje wasije na matokeo yao. Baada ya dakika 90 sie kaa kila mshabiki anayetoka nje hapa unakuta sura zao zimekosa matumaini, kwa sababu kitu ambacho tunaenda kufanya leo ni unyanyasaji. Kitu kinachonipa nguvu vijana wadogo. Unajua unapocheza na timu siku zote ambayo ina quality kubwa, kuna kitu kimoja kama sio viwili ambavyo unatakiwa uvifanye. Ukiangalia ubora wa Yanga kwenye kutengeneza mashambulizi wanakuwa wana sharp sana. Hasa huo ushapu unakuja, sisi vijana wetu ni wadogo wadogo sana. Kwa hiyo kwenye kwenda kuzuia mashambulizi na kwenye kwenda kukaba wako faster sana. Kabla hujafanya kitu wanakuwa wameshawahi kukufikia. Kwa hiyo hicho mimi ndo kinanipa nguvu sana kwa Yanga hii ya wazee kaka, na kuhakikishia tunaenda kuwatapisha supu za vibudu ambazo kila siku Jangwani wanakuwa nakula. Leo ndo siku yao ya kutapika supu.
Wanachama, wanadube, wanabaleke, uofi.
Tuna treni ya umeme pale kaka SGL. Leo nakuhakikishia Baka kule akae vizuri, kuna penalty kwake na zile tackling na yule mtoto yule ambaye anakimbia misili ya treni ya umeme, kuna penalty kaka. Kaka tuna Agustina Wakajefa, tuna mtu pale Dibla Fernandez Mavambo hapa na Mbagala yule, namuita Manati ya chuma. Mtu kweli kweli yuko pale Chazi Ahua anaondoka na goli lake. Leo ndo siku ya lile steka la wa kutupia goli kaka leo. Kwa hiyo Diala leo ajipange kuokota mipira kama sio miwili au mitatu kwenye nyavu. Simba hii mimi inanipa matumaini sana, japokuwa naweza nikasema dabi imekuja mapema sana kwa kikosi chetu kwa sababu unaona tumesajili zaidi ya wachezaji 8 ambao bado hawana muunganiko, lakini bado mimi kitu kingine kinanipa nguvu kupitia hawa vijana wadogo wadogo.
Umesikia kikosi hicho, anasema wewe una wazee.
Unajua mwanaume akiwa anamtongoza mwanamke lazima atamdanganya mkubali. William ni sawa sawa anamtongoza mwanamke. Yaani washabiki wa Simba wanaomuona kwenye vyombo vya habari ni kama anawatongoza. Kifupi watu wanajua nyuma Simba aliyoyafanya, amekamata namba ngapi? 3. Hiyo ni timu. Ndugu mwandishi wa habari, nikwambie kitu. Subiri kama nikwambie kitu. Mfano, mwanamke au anajiklimu. Anaweza akajiklimu leo kesho akawa mweupe. Mpaka baada ya miezi 3. Wamesajili watoto wadogo wadogo mpaka waje wajuane wazoeane. Miaka 8 mimi nachukua ligi ya ndani. Simba akichukua ligi ya ndani tarehe 8 leo kwa kikosi cha Simba kilio kibovu, Shabalala anacheza tafikiri na typhoid, kumbe ana vile vitoto vidogo vidogo vimemendwa. Mimi na yao kwasi, nina ucho. Ndugu mwandishi wa habari, Diarra ni beki, ni kipa tena. Nina viongozi, akili moja ya injinia ni sawa sawa na akili zote za viongozi wote makoro. Mguu mmoja wa chama ni sawa sawa na kikosi chote cha koro. Simba akidhubutu hata kupiga pasi tu, pasi tu, waninyoe nywele. William, narudia tena.
Na kiwembe.
Narudia tena. Yanga ilivyo nzuri Barcelona, Yanga ilivyo nzuri kama Real Madrid, Simba ilivyo mbovu kama Kandondo Cup. Simba akinifunga naomba wanipige kiberiti. Waona, tulia, ngoja. Wachukue, ngoja. Dogo subiri. Simba akinifunga wachukue mafuta ya petroli lita 5 waniweke mdomoni mpaka nivimbe. Wachukue kiberiti wanipige hadi ndumbukizie. Hilo swala la serikali inayotuletea amani silingilia. William, wewe ndo nunue.
Sasa utapasuka tumbo.
Yaani mimi lolote lile muniue, munipige mawe mpaka nife. Simba kinifunge ilivyo mbovu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Simba ishuke daraja ibomolewe, tuweke rekodi. Hapa hapa Simba ilivyo mbovu, wana Yanga ndo pa kuweka mteremko.
Bana, niwatakie mchezo mwema, baadaye tutaonana. Mambo vipi mzee?
Mambo freshi.
Uko poa?
Niko poa.
Mapema kabisa na uzi wa kitambo kitambo, anasema huu ndio uzi wenye watu wake.
Yaani kama kawaida.
Majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Mikidadi Abdallah.
Kutokea wapi?
Mimi natoka Mbagala Kituo Mzinga.
Kutoka Mbagala Kituo Mzinga mpaka hapa Benjamin Mkapa. Mapema kabisa umewahi. Kipi hasa kimekuhamasisha leo kuwahi mapema?
Kilichonihamasisha mapema ni kwa ajili ya upendo wa klabu yangu, timu ya wananchi.
Kipi unakitarajia leo kwenye mchezo dhidi ya mtani?
Kipi ninachokitarajia leo ni ushindi tu, hamna kingine.
Watani wasajili kweli kweli, uogopi rafiki yangu?
Siwezi nikaogopa, wao ndio waogope. Unaona?
Matokeo namna gani unayaona leo?
Matokeo ya leo mimi ni ushindi tu.
Mchezaji gani unatamani kumuona?
Mchezaji gani ninayetamani kumuona? Mimi naona wachezaji wote ni wazuri. Yoyote atakayepangwa basi mimi niko sawa.
She, mambo vipi?
Safi, habari sasa.
Uko vizuri?
Nipo vizuri baba.
Naona mapema kabisa.
Mapema kama kawaida.
Umewahi mapema, umeacha shughuli zote leo sikukuu, umeacha kupumzika, umewahi.
Kuja kula raha nzuri na kuangalia burudani.
Leo unacheza na mtani, utakula raha kweli?
Huyo mtani mimi namnyoa kama alivyosimama. Kama mara kwanza nilimtandika 5 na muongeza leo. Piga 7 kama amesimama.
Tanga mtani alichukua ngao mbele yako.
Alichukua ngao tano kwangu, ilikuwa kwamba sikujipanga vizuri, na nashukuru kwamba tumepambana leo, tukutana tena, anatoka hapa mtani.
Yeye ana kikosi kipya, vijana wadogo kabisa, wanasema anakuja kukupima umri, wewe una wazee.
Mimi sina mzee, ila sema ninapiga kama nilivyosema. Na taboa napiga 2, kipindi cha kwanza, kipindi cha tatu, kipindi cha pili napiga 3, inakuwa 5. Na sitaacha kuwapiga. Napiga kweli na nimekuja vizuri na sina wasiwasi.
Kwa maana hiyo msimu huu ngao unabeba.
Nabeba yani mapema sana, mapema. Sitaogopa chochote na nipo sawa.
Wachezaji gani wanakupa nguvu hivyo?
Pale kuna mtu mmoja anaitwa Ziki, pale kuna Mzingeli, pale kuna mwenyewe anayomaliza Dube. Dube ndiye anakwenda kumaliza kila kitu. Dube leo anafanya kila jambo linakuwa sahihi, tunanyosha kazi, tunatoka mapema. Tunaandaa mapema, kikosi kimekaa safi, hakuna shida.
Sije nikakufuata baadaye ukanikimbia.
Mimi sikimbii, hivi nipo vizuri. Nipo vizuri na sitashindwa kufanya jambo likawa safi.
Mimi nikutakia mchezo mwema na baadaye mechi ikisha nitakutafuta tena.
Hakuna mbambamba, yani ni show show.
Asante sana.
Show ni show. Hiyo ni habari za mjini.